Ndugu zangu Waislamu, nikirudi kwenye sababu kuu ambayo imetupelekea leo tuwe katika ukumbi huu, ambayo ni uzinduzi unaofanywa na Bi Hajat Riziki Lulida kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa watu wenye ulemavu. Sasa jambo hili ni kubwa sana na kimsingi halijawahi kufanyika sehemu yoyote katika taifa hili. Ni kwa mara ya kwanza Bi Hajat Riziki Lulida amewaza, akashirikisha mawazo yake kwa wengine na Mwenyezi Mungu akalipokea jambo hili. Ndio maana leo hii tupo mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya ya kipekee kabisa ya uhifadhi wa Qur'an kwa watu wenye ulemavu. Nakupongeza sana Bi Riziki, Bi Lulida, Bi Hajat Lulida, jambo hili ni kubwa na wewe kwa kweli ni mfano. Wote ambao tunamfahamu Bi Riziki Lulida, Bi Hajat, wote tunafahamu ni kwa namna gani ni mtu mwema. Sio vile kuzungumza tu kwa sababu yeye mwenyewe yupo, lakini ndio uhalisia uliopo. Hata kwa maneno ambayo ametangulia kuyazungumza shehe wetu wa mkoa Alhaj Rajab Mustafa, inadhihirisha ni kwa kiasi gani Bi Riziki anawafikiria watu wengine, sio tu watu wa makundi maalum kwa maana ya watu wenye ulemavu, lakini hata kutenda wema kwa watu wote. Kwa hiyo mara nyingi kwa kweli na mimi nikiri, amekuwa ni mfano kwetu na sisi tutaendelea kujifunza kutoka kwake. Amekuwa ni mlezi, anatulea sisi katika imani ya dini ya Kiislamu, anatufundisha jinsi ya kuwa watu wema, wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wenye kutenda wema katika jamii. Kwa hiyo ni jambo kubwa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na hizi kazi unazozifanya za kugusa jamii, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na ziweze kuwa na mafanikio makubwa. Naomba tuendelee kusambaza taarifa kwa watu wengine wengi kuhusiana na jambo hili, na kwamba mnamo mwezi wa 8 insha Allah mwaka huu 2024 tutakuwa na mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'an kwa watu wenye ulemavu ambayo yanatarajia kufanyika Dar es Salaam. Sasa wakati Alhaj Rajab Mustafa anazungumza, ameongea kwa kirefu kuelezea sifa za mkoa wa Dodoma na kumuomba Hajat Bi Riziki Lulida kwamba aweze kufanya tafakuri ya kuona kama yale aliyokuwa ameyakusudia ya kwamba mashindano haya yafanyike Dar es Salaam, basi sasa kwa sababu Dodoma ndio mji mkuu na ndio unapanuka na una sifa alizozizungumza, sasa eneo hili namwachia Bi Riziki Lulida mwenyewe alipokee na alichakate na azingatie yale ambayo Alhaj Rajab Mustafa ameshauri. Kwa hiyo nadhani hilo lipo kwenye meza yake Bi Hajat Lulida, lakini awali yalikuwa yamekubalika kwamba yatafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa jamii kutowaficha watu wenye ulemavu, waweze kuwaacha na kuwapa fursa ya kuwapeleka shule. Watu wenye ulemavu wana haki kama binadamu wengine wowote. Kwa hiyo tuseme mathalan mtoto mwenye ulemavu asifichwe, lakini apewe fursa sawa na watoto wengine kwa maana ya kupata elimu. Sasa elimu hapa ipo, kuna elimu za aina mbili, elimu akhira lakini na elimu dunia. Kwa hiyo zote mbili kuna umuhimu mkubwa. Kwa upande wa serikali tayari tunaona serikali inatenga, kuna shule maalum, shule jumuishi zipo Ambazo zinatoa elimu na zina vifaa na walimu kwa ajili ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata afua stahiki. Lakini sasa sisi Waislamu na sisi tuna wajibu katika elimu akhera, katika elimu ya dini, tutengeneze mazingira wezeshi kwa kushirikiana kuhakikisha watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu wanapata elimu akhera katika mazingira ambayo yatakuwa wezeshi kwa hali walizokuwa nazo, kama vile inavyofanyika kwenye elimu dunia. Serikali imefanya kwa upande wake. Sasa kwenye dini ya Kiislamu sisi waumini tuna wajibu wa kutengeneza mazingira hayo ili watoto wetu wenye ulemavu na wenyewe waweze kupata haki yao ya msingi ya kuelimika katika misingi ya dini. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, nafahamu kwamba mashindano haya yatafungua fursa nyingi sana. Kutakuwa na fursa kwanza ya kusambaza dini ya Kiislamu. Yaani mashindano haya peke yake tu tayari ni namna ya kuisambaza dini ya Kiislamu, kwa sababu wapo watakaojifunza, watakaojijengea uwezo ili waingie kwenye mashindano, lakini wapo watakaofuatilia na wenyewe wawe wanafahamu. Kwa hiyo inakuwa ni namna nzuri pia ya kuendelea kusambaza elimu ya dini ya Kiislamu.
Nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amenitia nguvu sana. Nikiwepo hapa nimekuja kupewa taarifa kuwa Mheshimiwa Rais anasema yuko pamoja na wewe, hata kama ilikuwa bahati mbaya yuko katika kazi zake, anasema yeye yuko na nyie, anasema yeye anawapenda Watanzania wote na hasa na watu wenye ulemavu. Na kutaka kuonyesha hii, Mheshimiwa Rais alitualika Ikulu watu wenye ulemavu katika ushindi wa mpira watu wenye ulemavu, akatualika tena walemavu wote kwenda kule Ikulu kula naye chakula. Hivyo ile nguvu aliyonipa yeye na mimi imenipa ile nguvu kutaka kufanya hafla hii, kwa vile kulikuwa na mashindano yanafanyika kama alivyozungumza wenzangu. Ilikuwa yanafanyika mashindano kwa watu wa kawaida, mashindano ya wanawake, lakini akasema riziki mimi nimepata ajali, lakini na kundi langu maalum la watu wenye ulemavu nao wanahitaji nitoe hamasa kwao. Kwa nini natoa hamasa? Siku ya leo Mwenyezi Mungu aibariki zaidi. Watu wote ambao wana watoto wenye ulemavu majumbani wawatoe wapeleke katika elimu ya dunia ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanaona tabu kuwapeleka watoto kwenda kusoma Qur'an, kwenda kuonyesha vipaji vyao, lakini jiulizeni, mnakiona kipaji cha Bwana Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Athmani? Huyu ni mlemavu, lakini leo Bwana Abdulaziz msikiti wake mimi sina. Abdulaziz ana watoto karibu 500 anakaa nao, na sasa hivi anajenga eneo kubwa sana, tutakwenda kuliona Mungu akitujalia inshallah, illa biidhni alam baina ahadi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tujifunze kuwa kumbe hata wetu wenye ulemavu wana uwezo. Kama wazazi wake wangemficha ndani, kama ndugu zake wangemchukua huyu bwana kuwa akae ndani, aliyekuwa na Abdulaziz tusingeyaona hapa. Kwa kweli nimejifunza mengi kutoka kwako, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi. Na haya nafanya kwa nini unajua? Mimi nimeshakwenda mpaka haji na Bwana Sheikh Abdulaziz amekwenda haji. Tunataka haji ya kundi maalum la watu wenye ulemavu. Na maana kuanzisha haji ya kundi maalum la watu wenye ulemavu kuna sababu za msingi. Walemavu wanahitaji kwenda hija na kufanya ibada, lakini unapoenda hija lazima uwe na msaidizi. Hadi ile nauli ya kumgharamia ina maana sawa sawa kama ni dola 6,000 nilipe mimi, basi mimi mlemavu nina adhabu zaidi ya kutafuta dola 6,000 ya kumpa msaidizi wangu. Shehe wa mkoa alichukua hili na ulipeleke kwa mufti na wahusika wote waangalie tuwafanye nini ili kundi maalum la watu wenye ulemavu na wao wapate kushirikishwa na kujaimishwa na kujumuishwa katika maeneo haya mbalimbali ya kwenda haji, ya kupata elimu, mafunzo yote tunataka ushirikishwaji.